Mlivyoshuhudia, mimi nimekwisha timiza wajibu wangu kwa kusensabika au kushiriki zoezi la sensa, na nilikuwa na karani wa sensa. Kwa kweli ana weledi mkubwa, ametoa ushirikiano mkubwa, anauelewa na tumetumia muda mfupi nafikiri kadri kama wastani wa nusu saa kwa maswali yote kwa sababu kwenye kaya yangu kulikuwa pia kuna wategemezi, kwa hiyo ilibidi na wenyewe aweze kuwahoji, na tumemaliza salama. Niwaondoe hofu wananchi wote, hakuna maswali magumu, hakuna maswali ya kuweza kuhatarisha kwa jambo lolote. Niwaombe watoe ushirikiano na waweze kujibu maswali, na ili kurahisisha zoezi wahakikishe kwamba zile taarifa za msingi, kuna maswali yametolewa, anaandaa majibu. Kwa hiyo karani anapokuuliza unampatia tu majibu ya yale maswali, na kisha baada ya hapo anamaliza, ili tuweze kwenda kwa haraka zaidi. Na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Queen alitamani zoezi hili kwa mkoa wa Rukwa liweze kuisha mapema. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa Sumbawanga Manispaa tutoe ushirikiano. Kama imetokea umetoka, basi ni vizuri ukaacha namba ya simu, na wakihitaji watakupigia simu ili kuweza kutimiza jambo hili ambalo lina umuhimu kitaifa kwa ajili ya maendeleo yetu. Na nimalizie kwa kweli kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa jambo hili la kizalendo ambalo linakuwa na manufaa ya kitaifa. Ndio la kufanya shughuli, lakini cha msingi tungependa kuwashauri wananchi, kama hana jambo la lazima la kutoka nyumbani, ni vizuri akasubiri karani wa sensa, kama anaweza kufika kwa wakati akaweza kuchukua taarifa zake na kisha akaendelea. Lakini tunajua kwamba wananchi ni wengi na zoezi hili haliwezi kumalizika kwa siku moja. Kwa hiyo pia huwezi kuwaambia watu wakae tu. Ndio maana tunasema iwapo una jambo la kufanya la shughuli ya msingi, acha mawasiliano. Wakifika haupo, basi watakupigia simu kwa ajili ya kupata taarifa zako, toa ushirikiano. Lakini pia kama una mtu kwenye kaya yako, mwachie taarifa zote za msingi ili aweze kujibu maswali ambayo yanaweza kuulizwa na makarani wa sensa. Lakini kama unawezekana, basi ni vyema ukawepo eneo husika. Na jambo la tatu ni kwamba kama hauko mbali, basi unaweza ukawaambia walioko nyumbani, iwapo karani wa sensa atafika, basi unaweza ukarudi ukajibu yale maswali kwa ajili ya kukamilisha jambo hili. Nawashukuru sana.
Naitwa Getruda Magesa, ni karani wa sensa. Kwa na mhoji ni mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Sumbawanga, ndugu Jacob James Mtalitinya. Na tumeanza mahojiano yetu kwa dakika kama 45, na kwenye kaya yake alikuwa na wanakaya wawili waliolala katika usiku wa kuamkia siku ya sensa. Sijapata changamoto yoyote kwa sababu ni mwelewa na amenipa ushirikiano wa kutosha. Kwamba wakubali kupokea makarani na muda tunaotumia ni mchache na taarifa tunazochukua ni siri na zitatumiwa kwa ajili ya manufaa ya sensa tu, na utaikuta sehemu yoyote tofauti na matumizi ya kitakwimu.